ضاق صدري ولست أدري بأي علاج أداوي ذنبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على سيدنا وحبيبنا معلمنا وقدوتنا Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سادة الكرام، أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تعالى، anasema Mola mtukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafaa al-ard. Au nani yule anayemjibu mwenye shida pale anapomwomba na akaiondoa dhiki na akakufanyieni warithi wa ardhi? Nani huyo? Nani ndugu zangu? Udhaifu wa mwanadamu. Mwanadamu hamiliki mipango na wala matokeo ya mipango yake, na hafanikishi kama vile anavyotaka yeye kwa juhudi na akili zake. Hivyo basi daiman yeye ni dhaifu na anahitajia kiongozi wa kumwongoza, kumlinda, kumhifadhi na kumtimizia haja zake. Mtu hafilisiki kwa kukosa akili au hafilisiki kwa kukosa akili na uduni wa mipango yake, na wala hatajiriki kwa juhudi na ubora wa akili yake. Wangapi wenye nguvu, akili na mipango mikubwa mikubwa, lakini wanashindwa kujilisha? Na wangapi madhaifu na wenye ilmu duni, lakini wana fadhila kubwa duniani, na wala haolewi mwanamke kwa uzuri wake au ubora wa nasaba yake au wingi wa mali yake. Kwani wangapi wenye hayo wapo majumbani, hakuna anayewauliza. Na wangapi wasiokuwa na sifa kama hizo wanagombaniwa. Halimpati mtu jambo kwa bahati mbaya au kwa bahati nasibu, isipokuwa kila jambo limekadiriwa na Mola aliyetukuka kwa hikma na ilmu yake. Anasema Allah aliyetukuka, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, sema halitusibu ila alilotuandikia Allah, yeye ndiyo Mola wetu mlinzi, na waumini wamtegemee Mwenyezi Mungu, wamtegemee Allah peke yake. Amesema Allah aliyetukuka, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir likay la ta'saw ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Hautokei msiba katika ardhi wala katika nafsi zenu ila umekwisha andikwa katika kitabu kabla hatujaumba. Hakika hayo kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi, ili msihuzunike kwa kilichokupoteeni wala msijitape kwa alichokupeni, na Allah mtukufu hampendi kila anayejivuna akijifakhirisha. Kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu amesema, siku moja nilikuwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jemedari wa umma. Anasema bwana mkubwa Ibn Abbas alikuwa nyuma ya jemedari wa umma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya ghulam inni uallimuka kalimat ihfadh llaha yahfadhk ihfadh llaha tajidhu tujahak idha sa'alta fas'al llah wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak walau ijtama'u ala an yadurruka bishay'in lam yadurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk rufi'at al-aqlam wa juffat as-suhuf. Ewe kijana, mimi nitakufundisha maneno, muhifadhi Allah atakuhifadhi, Muhifadhi Allah, utamkuta sehemu unayoelekea upande wako. Ukiomba basi muombe Mwenyezi Mungu, muombe Allah, na ukitaka msaada basi muombe msaada Allah, na ujue ya kwamba umma huu wote ukikusanyika kwa ajili ya kukunufaisha kwa kitu, basi hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile alichokuandikia Allah. Na lau wangelikusanyika kwa ajili ya kukudhuru kwa kitu kile, basi hawawezi kukudhuru kwa chochote kile isipokuwa kwa kile Mwenyezi Mungu amekuandikia. Kalamu zimeinuliwa na kurasa zimekauka. Kwa machache haya, namwomba Allah mtukufu anijalie mimi na nyinyi lilmuttaqina imama, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
ولست أدري بأي علاج.